Naam, mtazamaji wa Udambwi Media, karibu tena. Leo tupo mkoani Mwanza, wilayani Ilemela. Ni eneo maarufu sana hapa linajulikana kama Jiwe Kuu. Kama umewahi kufika Mwanza au kama hata hujawahi kufika Mwanza, ukifika Mwanza, ukifika sehemu fulani inaitwa Kona ya Bwiru, basi sogea katika eneo fulani linaitwa Jiwe Kuu. Ni eneo maarufu sana kwa sababu ni eneo ambalo linajulikana lilikuwa linatawaliwa na Mtemi Mwanamalundi, mmoja kati ya watemi maarufu sana kwa kabila la Wasukuma. Mtemi huyo eneo hili alikuwa analitumia kufanya vitu mbalimbali. Moja kati ya vitu alivyokuwa anavitumia ni katika kufanya refreshment. Alikuwa anakuja huku kwa ajili ya kukaa, kubalizi, kupata upepo fulani hivi ambao ni safi kabisa. Lakini pia kitu kingine alichokuwa anakuja kufanya huku ni kuweza kuangalia watu wake, kwa sababu ni eneo ambalo lipo juu sana na ukisimama huku basi unaweza kuona kila kitu ambacho kinaendelea upande wa chini. Lakini pia alikuwa anakuja huku kwa ajili ya kuweza kucheza michezo mbalimbali, na kama ambavyo utaenda mji wa Jerusalem ukakutana na alama ambazo aliziacha Bwana wetu Yesu Kristo kwa wale waumini wa dini ya Kikristo, lakini pia kwa wenzetu Waislamu, Nabii Isa kwa alama ambazo aliziacha, alama za miguu au nyayo za miguu. Vivyo hivyo Mwanamalundi na yeye aliweza kuacha alama mbalimbali ambazo zina miaka mingi. Sasa tupo eneo maarufu sana linajulikana kama Jiwe Kuu. Jina langu naitwa Vincent Mugenyizi, na leo nataka nikuoneshe baadhi ya alama ambazo aliziacha mtemi huyu Mwanamalundi. Na karibu sana. Sasa naomba nipande juu, kama nilivyokuambia ni eneo ambalo lipo juu sana. Kwa hiyo nitapanda katika eneo husika kwa ajili ya kukuonesha alama hizo ambazo aliziacha mtemi huyu Mwanamalundi. Karibu. Naam, ni eneo hili tayari nishafika eneo husika. Unaweza kuona ni jiwe juu ya jiwe. Kwa hiyo hapa ni alama za vidole ambazo aliziacha huyu mtemi Mwanamalundi. Unaweza kuona hizi ni alama, sio mifereji hii mtazamaji, ni alama za vidole ambazo aliziacha mtemi Mwanamalundi, lakini ni jiwe zima limezungukwa na alama hizi za vidole. Unaweza kuona jiwe lote limezungukwa, lakini usisahau hapa juu kuna sehemu ambapo alikuwa anafanya mchezo maarufu kama mchezo wa bao. Kwa hiyo una mashimo kabisa, kuna mashimo ambayo yapo juu ya jiwe hili ambalo alikuwa analitumia mtemi huyu Mwanamalundi katika kucheza mchezo wake wa bao. Unaweza kuona namna hiyo, lakini usisahau kama nilivyokuambia pia leo tupo hapa kwa sababu ni siku ya Idi na tupo na watoto mbalimbali ambao wamekuja eneo hili kwa ajili ya kuweza kufurahi lakini kurefresh. Kama nilivyokuambia, hivyo hivyo mtemi Mwanamalundi alikuwa anatumia eneo hili katika kufanya refreshment, kuweza kuangalia view ya Mwanza. Unaweza kuona huko kote, unaweza kwa sababu ukikaa huku unaona kila kitu ambacho kinaendelea chini. Na basi niweze kuzungumza na watoto ambao wako hapa wamefika kusherehekea lakini kufurahi siku hii ya Idi. Naomba nikae hapa na watoto. Mambo vipi jamani?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Tuko wapi?
Jiwe Kuu.
Jiwe Kuu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
Johnny. Tuko wapi?
Jiwe Kuu.
Jiwe Kuu. Jiwe Kuu nani alikuwa anapenda kuja sana hapa?
Mwanamalundi.
Mwanamalundi. Aha, wewe unajua nini kuhusiana na Mwanamalundi?
Alikuwa anafanya vitu vya ajabu.
Alikuwa anafanya vitu vya ajabu. Kama vipi wewe ambavyo umewahi kuambiwa?
Kama kuchimba mashimo.
Alikuwa anachimba mashimo juu ya mawe. Aha, sawa. Basi naomba niongee na mwingine hapa. Mambo? Usinikimbie, njoo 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 njoo. Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Jikaze bwana wewe mwanaume, si ndio? Tuko wapi?
Jiwe Kuu.
Jiwe Kuu. Hapa wewe unajua alikuwa anakuja nani?
Mwanamalundi.
Mwanamalundi. Alikuwa anafanya nini hapa?
Kafanya vitu vya ajabu.
Ha, wewe huwa unakuja huku?
Hamna.
Huwa hauji kabisa. Ndio umefika leo. Ha, sawa. Ramadhani yuko wapi? Au ndo wewe? Haya, basi sawa. Ngoja niongee na dada. Mambo? Umependeza.
Asante.
Sema asante kaka.
Asante kaka.
Leo ni Idi.
Ndio.
Wewe unakuja huku wewe kufanya nini?
Nimekuja ku refresh mind, tulia tulia tu.
Kupata ka upepo.
Wewe ulikuwa na mama aliwahi kukwambia au bibi nani, shangazi, mjomba aliwahi kukwambia kuhusiana na hili jiwe?
Ndio.
Alikwambia nini?
Aliniambia kuhusu Mwanamalundi na maajabu yake.
Mwanamalundi na maajabu yake. Ni maajabu gani hayo? Unaweza ukatuambia?
Aliniambia kwamba yuko anaweza kutoboa mawe na kuweka alama kwenye mawe.
Kwa kutumia mikono yake.
Ndio.
Kingine alichokwambia?
Hapana.
Hapana, alikwambia tu hivyo. Maajabu ambayo aliyafanya. Kwa hapa hii kama ni mara ngapi wewe kuja hapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Ukija huko unakuta akina nani?
Nakuta tu watu wamekaa na wamekaa wametulia tu.
Wamekaa wametulia. Huo unapapenda sana.
Ndio.
Naam, mtazamaji wa Udambwi Media, ni watoto hawa ambao nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza nao na wameongea yale ambao wanayafahamu kuhusiana na mtemi huyo Mwanamalundi. Unaweza kuona ni watoto ambao wana umri mdogo lakini wana uwezo wa kujua yale mambo ambayo aliyafanya mtemi huyu. Na kwa ukubwa basi unaweza kuona kwamba alikuwa anafanya vitu vikubwa mtoto kama huyu umri huu, lakini tayari anafahamu vitu hivyo. Ni jiwe linalofahamika kwa jina la Jiwe Kuu, linapatikana jijini Mwanza wilayani Ilemela. Jina langu naitwa Vincent Muganyizi. Usisahau kucomment au kusubscribe katika channel yetu ya Udambwi Media. Asante.